Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wane.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Bwana atakamilisha yote.
Bwana Yesu apewe sifa. Pungiane mkono namna hii, alafu nisaidie tu kumshika mtu mmoja, mwambie Mungu akubariki kwa kuwepo kwako leo. Mshike na wa pili, mwambie Mungu akubariki kwa niaba yangu. Bwana asifiwe sana. Hebu tumpe Yesu tena makofi ya nguvu sana. Tunamshukuru sana Mungu aliyetutetea tangu Jumapili, tuko pamoja na siku saba zote za katikati kuanzia Jumatatu tuko pamoja. Hakuna tulichokizungumza zaidi ya Roho Mtakatifu katika siku za mwisho. Roho Mtakatifu katika siku za mwisho. Mungu aliangalia sana maisha ya mwanadamu, jinsi Mungu anavyompenda mwanadamu, anavyotupenda na kutujali. Anajua tulikotoka, tulipo na tunakokwenda, na anaifahamu ile jiografia ya Biblia au panorama ya Biblia, anajua jinsi gani tunakokwenda huko tulivyo. Akaona aandae kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuunganisha. Roho Mtakatifu anatufanya tuwe kitu kimoja, tufanye kazi ya Baba wa mbinguni. Roho Mtakatifu ndiye aliyetukusanya hapa. Kinyume cha Roho Mtakatifu hapa hatupo. Kinyume cha Roho Mtakatifu umoja wetu haupo, wala mshikamano wetu. Katika kitabu kile cha Yoeli, tangu siku ya kwanza nimeendelea kuzungumzia, niliugusa ule mlango wa pili katika Yoeli. Biblia inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Mungu, libariki neno lako na kulithibitisha asubuhi na mchana wa leo. Kama ulivyotutembelea katika ibada ya kwanza, tunakuomba ukatumiminie tena Roho Mtakatifu siku ya leo. Wako watu wamekaa miaka na miaka wakitamani kuomba, kunena, kufurika na kupokea nguvu zako, na kuna watu wanatamani kukutumikia hawajapata neema hiyo. Kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu utaenda kuweka uweza juu yao ambao utasababisha wapatikane watumishi wako watakao kukutumikia katika roho na kweli. Libariki neno lako na kulithibitisha katika nguvu ya jina la Yesu, wote tuseme amen. Roho Mtakatifu amenenwa katika vitabu vingi vya Biblia. Miongoni mwa kitabu ambacho Lakini kwa sababu wale waliotangulia kuandika walishaandika, hatuwezi kupingana nao wazee walioandika, lakini sio kitabu cha Matendo ya Mitume bali cha Matendo ya Roho Mtakatifu. Maana mitume hawakutenda chochote wala hawana uwezo wowote zaidi ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Aliyewawezesha ni Roho Mtakatifu, aliyewaongoza ni Roho Mtakatifu, aliyewafanya watukuke, waheshimike, wajulikane huyu ni nani, huyu ni nani, ni Roho Mtakatifu. Aliyewapa zile heshima ya huyu ya huyu na huyu na huduma zile ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mitume hawana lolote zaidi ya Roho Mtakatifu. Na tunapoona kabla ya Roho Mtakatifu, baadhi ya mitume walimkana Yesu. Mitume wakubwa kabisa walioheshimika, waliokuwa wana sifa kama kina Petro, pamoja na yote utakuta bado alimkana Yesu. Pamoja na kuwa yeye ni mwanafunzi wa Yesu, tena hakuwa mwanafunzi wa shule ya ovyo ovyo, alikuwa ni shule ya kweli kweli. Yesu alikuwa anafundisha asubuhi, mchana, jioni na usiku, wala alikuwa afundishi mara moja. Na aliwafundisha kina Petro miaka mitatu na nusu, mitatu na miezi sita. Wamekaa chini ya darasa la Yesu. Lakini pamoja na hayo yote bado kina Petro alifeli mtihani. Alifeli mtihani, labda alilisiti ndio akawa kwenye laini aliyoko leo, lakini bila kulisiti asingekuwa hapo alipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inavyoonekana alilisiti alafu akawa hapa, lakini vinginevyo alifeli sio mara moja, inawezekana alifeli mpaka mara tatu. Pamoja na kuwa kwenye darasa kubwa la mwalimu anayeitwa Yesu, principal alikuwa ni Yesu. So hilo darasa angekuwa anafundisha Andulile, si ungefeli mara 1000? Ni darasa la Yesu tu, lakini bado huyu mtu alifeli mitihani yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini bado Mungu alikuja kumsaidia mbele ya safari, akaja kuwa miongoni mwa mababa wa imani. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Aliyemtoa pale chini kumpandisha juu anaitwa Roho Mtakatifu. Ndiye aliyemfanya Petro ang'ae, Petro atukuke, Petro aheshimike, na nyaraka zake na vitabu vyake na mambo yake mengine mengi ambayo aliyaweka. Sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza mstari wa 4, Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Maneno haya yamerudiwa sana sana sana. Yamerudiwa katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 11 juu ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Maneno haya pia yamerudiwa katika kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza ule mstari wa 32 mpaka wa 34 juu ya kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Kwa maneno haya, kwa jinsi yalivyorudia, kwa mujibu wa theolojia jinsi zinavyofundisha, ukiona neno limerudiwa, hilo neno ni la msingi, lishikilie sana. Kwa tafsiri nyingine, ubatizo wa Roho Mtakatifu upo kabisa. Ubatizo wa Roho Mtakatifu upo kabisa, wala haupingwi, wala hakuna mtu anayeweza kuzuia. Na hata hapa ninapoongea, baada ya dakika chache tu, katika muda mfupi ambao nitakuwa nimesimama hapa, wako watu leo watabatizwa katika Roho Mtakatifu. Sema amen. Wako watu leo watabatizwa katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ukishabatizwa katika nguvu za Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu unapokea nguvu, unapokea uweza. Na nilipokuwa namuomba Mungu sana nifundishe na kuombea kitu gani, akaniambia niwaombee watu mwaka huu watembee katika uweza wa Roho Mtakatifu mwaka huu. Watu wengi wanatumia akili zao. Akili zetu zina mpaka. Akili zetu zina viwango, zinaishia mwisho.
Lakini Roho Mtakatifu hana mwisho. Akili yako haitachoka, hautaweza kuvunjika moyo wala kukata tamaa ukimtegemea Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu ameniambia nikuombee upate uweza, utembee katika uweza, ubatizwe katika uweza wa Roho Mtakatifu, ili mwaka huu hata lile neno la ufunuo la Isaya 43 mstari wa 18 na 19 lipate kutimia, kwa sababu uwezo wa Mungu utakuwa juu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo hii watu wamechanganyikiwa, imani zimewachanganya. Hata asubuhi nimezungumza, nimesema imani ni nzuri na imani ni mbaya sana. Kinachokufanya uwe hivyo ulivyo ni imani ulio nayo. Imani, Biblia inasema ni uhakika wa lile jambo unalolitarajia. Ukiamini unaenda kurogwa, unaenda kurogwa kweli. Si ndio unavyoamini? Hapa nilipo hapa kazini, yule ataniroga tu. Kwenye biashara hii, si unaamini? Imani na uzuri wake, imani na ubaya wake. Ukiamini kufanikiwa, mwaka huu unaenda kufanikiwa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Biblia inasema jinsi unavyoamini ndivyo utakavyopokea. Sema amen. Mshike mkono mwenzako, mwambie usiamini amini ovyo vitu vya ovyo ovyo. Tumia imani yako vizuri. Hata ungelikuta jitu linatisha kiasi gani, wala usiamini linaweza kukudhuru. Sema amen. Uwe na imani kama ya Daudi, unaweza kushinda hata dubu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Acha kuamini kushindwa kushindwa. Acha kuamini kufa kufa. Kuna watu walishaanza kuamini kufa kufa. Batilisha habari ya kuamini kufa kufa. Tengeneza imani ya kuishi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Maana mwingine anaamini mwezi huu kama sijafa sijui. Hiyo ni imani ya kufa. Kataa imani ya kufa katika jina la Yesu aliye hai. Na hasa ndugu zangu Wanyakyusa ndio wenye shida kwenye imani. Wenyewe chochote utasikia tufuile. Yaani Wanyakyusa ndio wenye shida. Jina la Bwana. Usiseme tufuile, sema tutaishi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Tunaelewana Joy? Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua wako wanaosema tufuile. Cha kwanza ni tufuile. Usitengeneze imani ya kufa, tengeneza imani ya kuishi. Tengeneza imani ya kushinda. Tengeneza imani ya kufunguliwa. Na imani unaweza ukaiumba katika kinywa chako. Kadri unavyotamka kitu kinafanyika. Unajua wewe Mungu amekupa sehemu ya uungu katika maisha yako kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiendelea kutamka hata mara 100, kitu utakachokitamka mara 100, Mungu anaenda kutenda miujiza mbele yako katika kitu hicho hicho mbele yako. Ndiyo jinsi ya kutembea katika uweza. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo endelea kukiri kwa jinsi hiyo. Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na ubatizo wa Roho Mtakatifu ni mtu anapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Unaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, anaanza kunena kwa lugha na mambo makubwa yanaanza kufanyika katika maisha yake. Unapokea, unaitwa ubatizo. Ubatizo hatubatizwi kila siku, ubatizo ni mara moja. Lakini kuna kitu cha pili kinaitwa, kuna kiwango tunaishi kwa viwango.
Roho Mtakatifu anatusaidia tuishi kwa viwango. Sema amen. Nilimwagiza yule shemasi wangu wa asubuhi aniletee zile chupa nionyeshe mfano. Yuko wapi? Shemasi yule ameshaniletea sasa. Amepotea shemasi wa asubuhi. Mtewele yuko wapi? Sio Mtewele au nani? Ana majukumu mengi. Mungu akubariki sana kwa majukumu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha kwa ajili ya Mtewele. Yaani mimi nataka majitu yaliyo busy kila kona huko. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mshike mkono mwenzako mwambie jitahidi kila kona uwepo. Mshike na mwingine mwambie jitahidi kila kamati uweko humo ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani wewe jitahidi kufanya hivyo ndio utafanikiwa. Ndio maana unaweza ukamkuta mwingine kila nafasi yupo. Na si hapa tu, sehemu zote. Wako watu wanaomaanisha. Japokuwa watu wa jinsi hiyo sehemu zingine utakuta hawapati neema kwa watu. Utasikia huyu mtu yuko kimbelembele sana na wewe uko kinyume nyume sana. Usiwe kinyume nyume, uwe kimbelembele. Sema amen. Kataa roho ya kuwa kinyume nyume. Nataka mwingine aje. Njoo, njoo. Nimezungumzia juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sogea. Mtu anapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza unaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mtu abatizwi mara mbili, anabatizwa mara moja. Roho Mtakatifu hatupokei mara mbili. Ndio maana Biblia inasema usimzimishe, usimuhuzunishe. Roho Mtakatifu ni mwepesi sana kuja kwa mtu na ni mwepesi sana kuondoka kwa mtu. Na Roho Mtakatifu hashindani na mtu. Yeye ukitaka aondoke, anza kuingia kwenye dhambi au kwenye genge la dhambi. Basi jiingize katika maeneo ambayo hayafai. Jiingize kwenye maushirikina, kwenye maibada ya maarobaini, sijui kwenye kitu gani, Roho Mtakatifu anakuacha. Kwenye mamizimu, kwenye mavitu gani, kwenye maneno ya uongo, kwenye usengenyaji, kwenye fitina, Roho Mtakatifu anakuacha. Kwa sababu Biblia ndio maana inasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Alafu Mungu kwa bahati nzuri au mbaya, ukisoma katika Malaki kama sikosei 3:4-16, ukiangalia huko sijui utaikuta mwenyewe. Biblia inazungumza inasema, walipozungumza watu wa Mungu, malaika akawepo akayaandika yale waliozungumza, yakawekwa kwenye kitabu cha ukumbusho. Kila nashukuru kwamba unanielewa mwanatheolojia mwenzangu Monaki, jina la Bwana libarikiwe sana. Watu walipozungumza, wamekaa pamoja wakizungumza, malaika unajua wapo kila mahali, kila mahali wapo. Mungu aliumba malaika ni wengi kuliko kitu chochote katika dunia hii hapa tulipo. Ameumba malaika wengi. Ameumba malaika ni materials, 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 materials na materials. Sisi wanadamu tunahesabika, sisi tunasema sisi tuko bilioni, si ndio tunaenda 7 sisi. Ni bilioni tu, karibu 7. Kama sio 7, karibu 7. Ndio tunakoelekea, ni bilioni tu dunia nzima, wanadamu wote unaowaona. Bilioni 7 tu. Ni vitu vichache sana, tena vidogo mno. Bilioni tu. Ndio maana hata hatujai. Maeneo yote dunia ni mapori na maji, hata hatutoshi. Hata tunacholingia hata kionekana.
Kesho ni yako wewe, kesho ni yako Baba.
Kesho ni yako Baba, kesho ni yako, Mungu atakuinua.
Ay, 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 ay. Usirudi nyuma mama, oh, kesho ni yako wewe,
Kesho ni yako, kesho